Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salaf al-umma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, tukiwa tunaishi na tafsiri ya Suratu Nazi'at. Katika darsa iliyomalizika tuliona takriban aya 5 za mwanzo ambazo ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekula viapo. Ameyapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapia malaika wake na sifa au kazi mbalimbali alizowapa malaika wake. Akasema wanaziati, na apa. Hii harfu ya wau katika lugha ya Kiarabu inaitwa harful qasami, herufi ya kuapa. Ndio maana mtu akiapa husema wallahi. Kadhalika ziko baadhi ya herufi nyingine zinazotumika kuapia, kwa mfano harufu ya ba, kadhalika harufu ya ta, wallahi au billahi au tallahi. Mtu anaweza kuapa kuapia hivyo. Kwa hivyo anasema wanaziati, na apa na wale wenye kuzichuna kwa nguvu roho za makafiri, kuzitoa kwa nguvu, gharqan, kwa nguvu sana au kwa mshindo mkubwa. Lakini pia wanashitati, na apa na wale malaika ambao wanazitoa roho za waumini kwa haraka na kwa upole, nashtan, kwa upole wa hali ya juu. Wasabihati, na naapa na wale malaika wenye kuogelea katika anga, sabhan, uogeleaji wa spidi sana. Fasabiqati, basi wakawa wanashindana malaika wao kwa wao katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, nani atawahi mwanzo. Fasabiqat, basi wakawa ni wenye kushindana, sabqan, kushindana kwa hali ya juu. Falmudabbirati amra, wakawa ni wenye kutekeleza au kupangilia mambo ambayo Mwenyezi Mungu atampa malaika fulani. We jukumu lako ni kutoa roho, we jukumu lako ni kufanya kadha, we jukumu lako ni kufanya kadha katika mambo ya kiulimwengu, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini vile vile. Falmudabbirati amra, wenye kuyatekeleza na kuyapangilia mambo ya Mwenyezi Mungu ni wanajeshi ambao ni malaika alayhimu salatu wassalam. Sasa tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekula viapo vyote hivi. Jawabu na makusudio ya kiapo hiki au viapo hivi vyote hivi, lengo ni haya maneno yanayofuatia hivi sasa, kwamba naapa nimeumba viumbe vikubwa kama hivi malaika, nikawapa uwezo mkubwa kama huo wa kufanya majukumu mbalimbali. Wallahi naapa kiyama kipo kinakuja, na uko tunakokwenda huko kiyama, waliopewa majukumu ya kusimamia adhabu za viumbe ndio hawa hawa ambao leo hivi duniani wamepewa majukumu ya kusimamia kazi mbalimbali za Mwenyezi Mungu hapo ulimwenguni. Anasema yauma tarjufu rajifatu, siku litakapoharibu kila kitu lile baragumu la mwanzo. Tarjufu manake litatikisa, litavuruga, litaharibu kila kitu. Arrajifatu, lile baragumu la mwanzo litakalopulizwa ili kisimame kiyama. Kama kuna kiumbe kimebakia ulimwenguni kwa wakati huo, basi hapo ndio wakati wa mwisho wa kuvurugika ulimwengu. Likipulizwa hilo linaitwa baragumu la mara ya mwanzo. Likipulizwa hilo, maana yake kila kiumbe ambacho kipo katika ulimwengu wa ardhi kitateketea. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wahia, anasema shekhe, wahia qiyamu saa, na huko kupulizwa kwa hilo baragumu la mwanzo ndiyo kusimama kwa saa ya kiyama. Na likipulizwa sifa yake, aya ya Qur'ani inasema tarjufu, litaharibu kila kitu.
System, mpangilio wa ulimwengu utavurugika wote, kama kuna majumba, kama kuna hivi, yote yataporomokelea mbali likipulizwa hilo baragumu. Na kila kiumbe kitakayesikia ukelele huo wa hilo baragumu kitakwenda na maji. Na baada ya kupulizwa baragumu hilo la mara ya kwanza, tatbauha arradifatu, litafuatiwa na baragumu la pili. Arradifa maana yake ni hilo baragumu la pili, baragumu ambalo ai yani arrajfatu lukhra, ni lile baragumu jengine, allati, baragumu ambalo tardifuha, litafuatia badala ya hilo la mwanzo, wataati tilwaha, na litakuja badala yake, badala ya kupulizwa baragumu la mwanzo. Na hapa kati na kati, kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyosema, baina ya baragumu la mwanzo mpaka kupulizwa baragumu la pili ni mwendo au kipindi cha miaka 40, kama wanavyosema maulama rahimahumullahu ta'ala. Kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, itapita miaka 40 katika mgongo wa ardhi hakuna kiumbe chochote, hakuna kiumbe chochote pahala popote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo pale anaposema kullu man alaiha fan, kila ambacho kipo katika ulimwengu juu ya mgongo wa ardhi kitakwisha na kumalizika. Wayabqa wajhu rabbika, na kitakachobakia hapo ni dhati ya Mola wako peke yake, Dhul Jalali wal Ikram. Yeye ndiye mwenye utukufu wote na ndiye mwenye ukarimu wote, atabakia yeye peke yake Allah jalla jalaluhu. Wakati huo ni litakapopulizwa baragumu la mwanzo, itapita miaka 40 takriban. Hapo inanyesha mvua tu, inapiga kwa wingi katika ardhi, inapiga tu, inapiga muda wa miaka 40 inapiga. Badala ya hapo ndipo Mwenyezi Mungu amfufue huyo malaika wa kupuliza baragumu la mara ya pili. Kiumbe cha mwanzo kitakuja juu hicho, kisha yeye ndo apewe amri, aambiwe puliza sasa. Likipulizika hapo tena viumbe watatoka katika makaburi yao, wale ambao walikuwa wamezikwa na wale ambao walikuwa sijui wamekufia pahala gani huko. Mvua itapiga, itawanyeshelezea watu katika ardhi, wengine pengine wende chini, wengine hivi, wengine vile. Lakini likipulizwa la mara ya pili, alokufa baharini, alokufa porini, alokufa wapi, alokufa wapi, wote watakuja juu. Hata kama kiumbe alikufa akaliwa na wanyama, kwa hivyo baadhi ya sehemu za nyama za mwili wake zipo katika mnyama yule, mifupa kala fisi, sijui kitu kadha kala mnyama yule, basi likipulizwa baragumu la mara ya pili, automatically anajiunga kiumbe mwanadamu. Na hayo mambo hayo, huo ni ulimwengu wa ghaibu. Hivi sasa mtu kama atayaingiza katika akili yake, anaweza asipate picha mambo hayo yatakuwa vipi. Wala usishughulishe akili yako, hayo mambo yatakuwa tu. Basi anasema tatbauha, hilo baragumu la mwanzo hilo litafuatiwa arradifatu, na baragumu la pili la kufufua viumbe wote. Maana yake arrajfatu lukhra, litakuja lile baragumu au ukelele wa mara ya pili au ukelele mwingine, allati tardufuha, ukelele ambao utafuatia mara tu baada ya hilo baragumu la kwanza, baadaye linafuatia hilo la pili kwa kipindi cha miaka 40 itakayopita katika kati yake. Wataati tilwaha, na hilo baragumu linakuja kufuatia lile la mwanzo lililopigwa likavuruga ulimwengu kwa kusimama kiyama. Basi anasema wakati huo watakapofufuka viumbe, qulubun, kuna baadhi ya nyoyo za walimwengu, kuna baadhi ya nyoyo za viumbe, yaumaidhin, siku hiyo, wajifatun, zitakuwa na hofu ya hali ya juu. Baada ya watu kutoka makaburini, ile situation watakayoiona katika ulimwengu itakavyokuwa ni mazingira ambayo si ya kawaida kabisa. Mwenyezi Mungu amekwisha kuyaelezea baadhi ya mazingira yatakavyokuwa. Yatakuwaje? Anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, siku hiyo itabadilishwa hii ardhi isiwe hii ardhi mnayoijua. Hivyo watu wakitoka katika makaburi yao wanakuja wanakuta situation, mazingira yamebadilika kabisa. Tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat, Lakini pia mbingu nazo zitabadilishwa zisiwe hizi mbingu tunazoziona hivi sasa. Yaani ukiangalia juu kuna tisha, ukiangalia chini kuna tisha. Wakati huo kuna baadhi ya aya zishaeleza kwamba bahari zitawashwa moto. Bahari, unaona moto unawaka juu ya bahari, moto unawaka unavuma, volcano zinatipuka kila pahala, mazingira yanatisha kabisa kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabarazu lillahi alwahid alqahhar. Na huo ndio wakati ambapo wataorodheshwa viumbe na kusogezwa kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, mteza nguvu. Hapo sasa ndipo pahali pa kujulikana mbivu na mbichi. Ule muda aliyokuwa akiambiwa mwanadamu iko siku utafufuliwa, wakawa wanapinga, wanakanusha. Mwenyezi Mungu kaulia viapo, hii siku itafika na wala hakuna mashaka ndani yake. Innama tuaduna laat, hakika si vinginevyo haya mnayoahidiwa wallahi yanakuja. Wama antum bimu'jizin, wala nyinyi hamutomshinda Mwenyezi Mungu kwa chochote kile. Akisema kuwa hilo jambo litakuwa. Ndipo anasema qulubun, kuna baadhi ya nyoyo za wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo yatakapotokezea hayo mambo, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa sana, ai munzaijatun, zitakuwa na mfadhaiko mkubwa sana, min shiddati ma tarahu wa tasma'u, kutokana na ukubwa wa yale wanayoyasikia na yale wanayoyaona. Hiyo ndo siku ya mbivu na mbichi. Siku hiyo wakifika watu mbele ya Mwenyezi Mungu watatamka maneno, wamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sami'a basarna wa sami'na, ya Rabbi, hivi sasa tushaona uhakika wa mambo, kumbe ndo uko hivi, huo moto ndo hivi, malaika ndo hivi wanapopiga kweli. Rabbana absarna, ewe Mola wetu, hivi sasa tushaona, wasami'na, na tumesikia, tushasikia. Farji'na, tunakuomba sasa turudishe duniani, na'mal saliha, huko twende tukatende matendo mema. Inna muqinuna, hakika sisi ni wenye yakini. Yakini hivi sasa imeingia katika nyoyo zetu kwamba Mwenyezi Mungu yupo na moto upo na pepo ipo, tuna yakini. Yakini maana yake ni elimu isiyokuwa na mashaka. Wakati huo mwanadamu itamjia yakini kwa sababu ashaona sasa na ashasikia mambo ambayo yanaendelea ule katika wakati ule. Lakini yakini hiyo haimsaidii chochote mwanadamu. Yakini ije hapa duniani, na hii yakini ndiyo iliyopotea katika maisha yetu. Ikirudi hii katika mfumo wa maisha, ikirudi yakini katika mioyo ya wanadamu, tayari mwanadamu atakaa katika mstari wa sawa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, alhaakumut takathuru, mnaonekana wanadamu inakupumbazeni sana kutafuta wingi wa mali, mkobize sana, huyu kwenye hili, huyu kwenye lile, wala haikutosheni mali. Hatta zurtumul maqabira, mpaka mnafika kuzuru makaburi, yani mnatiwa makaburini. Mwanadamu spidi tu spidi tu mpaka anafika kwenye ukingo wa mauti, ukingo wa kaburi lake, bado anawaza mali, bado anawaza vipi atapata kingi. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema hapana, sivyo hivyo, sikukuumbeni mimi kwa ajili hiyo kabisa kabisa kabisa. Kalla saufa ta'lamun, mtakuja kujua kwamba hivi mlivyokuwa mnaishi sivyo, hamkutakiwa kuishi hivi. Thumma, kisha narudia tena, kalla, hivyo sivyo, saufa ta'lamuna, iko siku mtakuja kujua. Wakati gani ya Rabbi? Anasema kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, laiti mngelikuwa mnajua elimu ya yakini. Angalia maneno haya, laiti mngelikuwa mnajua elimu ya yakini, ujuzi wa yakini. Yakini maana yake ni elimu isiyokuwa na mashaka. Kwa mfano, hakuna yoyote katika wanadamu mwenye mashaka kama utachukuliwa uma au kichukuliwe kisu au ichukuliwe tindo na nyundo, kisha aambiwe tupige kwenye jicho hapa, tutie kisu au uma au tindo na nyundo. Hakuna yoyote katika wanadamu atakayekuwa na mashaka kwamba jicho hili linakwenda na maji. Hakuna kwamba labda nijaribuni mie, pengine kisu kitapinda, kisu kipinde kwenye jicho. Hiyo kitu hamna hiyo, wala hakuna yoyote mwenye mashaka juu ya hilo. Kwa Kwamba tukimkamata tu juu ya nyumba hizi za Michenzani tumbwage chini, kwamba akifika kule ni mtumba. Amna mtu atakayesema jaribuni mie, labda ardhi itabonyea kidogo, nitadunda kisha nitasimama hivi. Subutu. Akifika chini mtu mtumba, macho kule, kichwa kule, ubongo kule, tafrani, uchango umeparaganyuka. Haya ni mambo ambayo watu wanayakini nayo. Mtu hataki hata kunyoshewa kidole hivi, ambapo usinyoshe kidole kwenye jicho langu bwana, nyoshe mwenyewe bwana, hala hala mtina macho, hala hala mtina macho. Hiyo nini hiyo? Hiyo inaitwa yakini hiyo. Basi hivyo hivyo, laiti ingelikuwa watu wanajua elimu ya yakini kwa dhambi hii, hapa ninapofanya dhambi, hapa ninapomkera Mungu, hili ni jambo ambalo la kulipeleka motoni. Kama mtu angelikuwa anajua hivyo kwa yakini, maana inawezekana watu wakawa wanajua lakini hawana yakini. Anajua mtu dhambi yasababisha kwenda motoni na jema thawabu yasababisha kwenda peponi, lakini kwa sababu mtu hana yakini, anaweza akaiwacha thawabu, amali njema, hana udhuru wowote wa kuifanya, bila sababu akaiwacha, kwa sababu hana yakini kwamba hichi kimoja kinaweza ikawa siku mizani yangu ya mema na maovu imekaa sawa sawa, kile kijema kimoja nilichokidharau kikawekwa kwenye mizani yangu ya mema, kwa kupitia kile nilichokidharau mema yangu yakaja chini, maovu yakaja juu, ikawa mimi ni sababu ya kwenda peponi. Kidude kidogo. Lakini hivyo hivyo mtu akageuza upande wa pili, kile kijidhambi kidogo ambacho mimi ninakidharau, kidhambi hichi tu, kidhambi hicho ndiyo huenda siku mema yako wewe na maovu yako yako sawa sawa, kidhambi hicho kidogo ulichokidharau kama punje ya mchanga kikaekwa katika mizani yako ya maovu, ikasababisha mizani ya maovu kwenda chini, kidude kidogo sana. Na kwa matokezeo hayo ikawa wewe ni mtu wa motoni, kwa sababu mizani yako ya maovu ni nyingi, ni nzito kuliko mizani yako ya mema. Hii ni elimu ya yakini. Watu walikuwa na yakini huko nyuma, na Mtume anasema katika hadithi, walifanikiwa salahu awwali hadhihi al-umma bizuhudi wal yaqin, walifanikiwa wa mwanzo katika umma huu kwa vitu viwili hivi, walipokuwa na zuhud, walipoipa mgongo dunia, na walipokuwa na yakini, jema litanipeleka peponi na ovu litanipeleka motoni. Yakini mtu anayo, hapo ndipo walipofanikiwa. Wa yahliku akhiruha, na wataangamia wanaokuja mwisho wa umma huu. Mtume anasema wataangamia wa mwisho katika umma huu bilbukhl wal amal au washuh au kama jaa fi alhadith, na wataangamia wa mwisho katika umma huu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni ubakhili, litawaangamiza sana, na jambo la pili ni urefu wa matumaini. Bado nipo duniani, bado nitafika miaka 5 mbele, miaka 10 mbele, nitafanya hili, nitafanya hili, hata kutubia nitatubia baada ya muda fulani, bado muda upo. Hichi kitendo hichi kitawaangamiza watu wengi. Hichi atazembea mtu asifanye matendo mema kwa sababu anaona nitafanya kesho, leo hafanyi, pengine kesho asifike. Na atazembea mtu asitubie kwa madhambi yake, nitatubia kesho, pengine kesho asifike, iwe anakutwa na mauti hali ya kuwa ana dhambi bado hakutubia mbele ya Mola wake. Wataangamia wa mwisho wanaokuja katika umma huu kwa mambo haya mawili vile vile. Kwa hivyo itakapofika siku hiyo, nafsi zitakuwa na hofu, baadhi ya nafsi, qulubun, kuna baadhi ya nyoyo, yaumaidhin, siku hiyo, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa, yani munzaijatun, zitakuwa na mfadhaiko, msononeko wa hali ya juu, min shiddati ma tarahu, kutokana na ukubwa wa yale wanayoyaona. Du, kumbe mambo yako hivi. Watasma'u, na yale mambo wanayoyasikia, kamata huyo, piga, peleka huyu, sukuma, peleka motoni, nenda fanya hivi. Wanasikia vishindo vya hali ya juu, mvumo wa moto wa Jahannam wanausikia kisawasawa. Kwa yale wanayoyasikia na wale wanayoyaona, mambo makubwa sana. Wengine wamefufuliwa, wanatembea kwa nyuso zao, wengine wanatoka katika makaburi yao wamepewa makucha ya chuma, wanajiparura nyuso zao, wengine wanatoka katika mtindo fulani, wengine wanatoka katika nyuso zao weusi weusi, kwa maana ya weusi. Watu wanakwenda mbele ya Mola wao wanang'ara, Waislamu, kwa sababu ya kutia udhu sana. Basi kuna baadhi ya watu watafufuka, ile athari ya udhu kwa wao haifai kitu. Watu wa bid'a, watu wazushi wakifufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu wanafufuka katika hali hii, weusi. Naam, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma tabyaddu wujuh, Wataswaddu wujuh, siku hiyo zitapiga weupe. Kuna baadhi ya nyuso zinang'ara, zinapendeza, lakini kuna baadhi ya nyuso wataswaddu wujuh, na kuna baadhi ya nyuso zitakuwa nyeusi sana, hujapata kuona. Nani na nani? Abdullah ibn Abbas anasema yauma tabyaddu wujuhu ahli sunna, siku hiyo zitang'ara na kupiga weupe nyuso za ahli sunna. Ni bishara njema kwa kila Muislamu aliyefungamanisha maisha yake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafufuliwa wanang'ara. Watasuwaddu wujuhu ahli albid'a, na zitapiga weusi nyuso za ahli albid'a. Sasa hapo tunafufuliwa, kuna hali tofauti tofauti. Walaji riba watafufuliwa vile wanavyofufuliwa kutoka katika makaburi yao, kama unavyomwona mtu kapandisha shetani, kama unavyomwona mtu kapandisha shetani akisimama anaanguka chini, anajipiga na biambaza, akaenda kagaragara huku, ni tatizo, kapandisha shetani. Hivyo ndivyo ambavyo kuna baadhi ya watu wanatoka katika makaburi yao hivyo vile anafufuka basi kajipiga kaenda mpaka mbele ya Mola wake. Wengine wanatoka sampuli za wasengenyaji, alibali kila mmoja anatoka kwa mujibu wa hali yake, na wengine wanatoka na labbaik allahumma labbaik, wajua hawa wamekufa katika ibada hija washahirimia, wengine hivi, wengine hivi. Ndio kwa hivyo yale mambo watakayoyaona watu waovu wanadu fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, basi ndiyo qulubun, kuna baadhi ya nyoyo yauma idhin, siku hiyo wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa kwa yale watakayoyaona na yale watakayoyasikia. Absaruha, yale macho yao hao watu wenye nyoyo zilizojaa na hofu na mfadhaiko, absaruha, yale macho yao khashi'atun, yatakuwa ni madogo, ni dhalili sana. Yani watu ambao wadogo wanaona haya, hawajui hata nyuso zao wazipeleke wapi. Kila wakitizama julikana wamefufuka na alama mbaya, kwa sababu mla riba akifufuka tutamuona anafufuka hivi. Hawa walaji riba, hawa wasengenyaji, hawa, kila mmoja ana sampuli yake ya kufufuka katika waovu, katika makaburi yao. Ndivyo Mwenyezi Mungu anasema, alladhina yakuluna riba, wale ambao wanakula riba, la yaqumuna, hawatosimama kutoka katika makaburi yao, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, isipokuwa watakavyotoka ni kama vile ambavyo anavyopiga, anavyoanguka chini na kujipiga na chini mtu ambaye amepandwa na shetani, amepata mas ash-shaytan. Dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba, yanawafika haya kwa sababu huko duniani walisema biashara ni mfano wa riba, lakini uhakika wa mambo ulivyo, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu kahalalisha kufanya biashara ya halali na ameharamisha riba. Hawa walikuwa wanakula riba pasi na kuogopa, pasi na kuona haya, na wanaila kwa matonge, kwa matonge kabisa. Bas absaruha khashi'a, yale macho yao yatakuwa ni dhalili sana, madogo sana. Ai, yani dhalilatun haqiratun, macho yatakuwa ni dhalili, yatakuwa yani haqira, ni madogo sana. Qad malaka qulubahumul khawfu, zimemilikiwa nyoyo zao na hofu. Yani qad malaka qulubahumul khawfu, zimejaa, zimemilikiwa nyoyo zao na hofu kubwa. Wa adhala afidatahum alfaza'u, na imedhalilisha, imetia unyonge afidatahum, ile nyoyo zao, alfaza'u, ule mfadhaiko watakaokuwa nao. Yani mfadhaiko watakaokuwa nao utatia unyonge katika nyoyo zao. Kadhalika hofu watakayokuwa nayo itakuwa ni kubwa sana, imejaa na kumiliki vifua vyao. Wa ghalaba alaihim taassufu, na yatawazidi juu yao manunguniko. Watanungunika sana, watalia sana, lakini haya ni majuto ambayo hayasaidii chochote. Wa ghalaba alaihim, na yatawazidi juu yao ataassufu, yale masikitiko na manunguniko. Wastaulat alaihim alhasratu, na zitatawala juu yao hasara na majuto.
Bimaana watakuwa na hali mbaya juu ya mbaya, mioyo inanung'unika, nyuso zimesaujika, macho dhalili, alimradi wanatoka katika makaburi yao na kila aina ya hali mbaya, waliyadhu billah. Haya yote Mwenyezi Mungu anayaeleza ili wale ambao wametajwa katika sura iliyopita huko Suratul Nabai wenye kukanusha habari za kufufuliwa waelewe mambo yapo na yatatokea katika mtindo huu. Sasa kama bado mtu atakuwa anafanya maskhara, hakuna kufufuliwa, hakuna kufufuliwa, basi kwa kukataa huko kufufuliwa ikawa yeye ndo hajiandai na akhera, basi aelewe vizuri kwamba mambo yapo na yatakuwa hivi. Anasema absaruha khashi'a, macho yao yatakuwa ni dhalili sana, ni madogo sana. Yaquluna, wao walikuwa wanasema huko duniani. Duniani kila wakiambiwa kiyama kipo, mtafufuliwa, siku inakuja, yaquluna, wao walikuwa wanasema, ai, yaani wanaosema hapa alkufaru ni makafiri, fi dunia, huko duniani huko walikuwa wanasema ala wajhi takdhibi, kwa namna ya kukadhibisha maneno ya Mwenyezi Mungu, kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, walikuwa wanasema hivi ili wapinge. Wanasema aidha kunna, je, hivi pindi sisi tutakapokuwa idhaman, ni mifupa, nakhiratan, iliyosagika sagika, iliyovurugika vurugika. Yani wanajenga hoja, wanajenga swali, tupisheni siewe. Hivi mtu kishafukiwa katika kaburi, miaka nenda miaka rudi, mfupa ushavurugika, ushasagika sagika, aidha kunna, hivi pale tutakapokuwa idhaman nakhiratan, mifupa iliyokwisha vurugika, hivi tena hapo baadaye ndo tuje tufufuliwe tena? Mnatupeleka spidi. Ndiyo mmoja katika wao alikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kufukua katika kaburi fulani lililozikwa muda mrefu. Anakuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na unga wa mfupa wa yule maiti aliyezikwa pale, mifupa ishavurugika vurugika. Anakuja nao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Muhammad, tueleze mpaka tuelewe kwenye vichwa vyetu hii ajenda unayoieneza kwa walimwengu na kuharibu fikra za watu. Kuna akhera, kuna hera, kuna kufufuliwa baada ya kufa. Fikra hizi unazozijaza katika vichwa vya watu, Muhammad, unga huu unauona huu ni mfupa tumeufukua kwenye kaburi huu. Hebu tueleze mpaka tuelewe. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani anaye mwenye uwezo wa kuhuisha mfupa huu akaurudisha tena hali ya kuwa ushasagika sagika, ushavurugika vurugika? Mwenyezi Mungu anajibu kwa wepesi kabisa, qul, Muhammad waambie haraka sana, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakaye uhuisha mfupa huu uliovurugika akaurudisha ukawa mzima ni yule aliyeuumba mara ya mwanzo. Huu mfupa ulikuwa haupo, huu ilikuwa ni maji ya manii tu. Kwenye maji ya manii hapo hapo ndo yakatoka mifupa, hapo hapo yakatoka macho, hapo hapo ukatoka moyo, hapo hapo kikatoka kila kitu. Mpaka sasa hivi mjeuri anakataa kufufuliwa. Mpaka sasa hivi ujeuri wote huu ni kwamba asili ni maji ya manii tu basi. Maji ya manii ambayo mtu akiweka mkononi mwake hata harufu pengine haimpendezi, ona inanuka, tupilia mbali. Basi hayo ndipo hapo Mwenyezi Mungu katoa mfupa. Sasa leo mfupa ule ushavurugika, ashindwe kuurudisha tena jalla jalalu. Basi anawajibu kukwambia qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, waambie atauhuisha na kuurudisha mfupa huo yule yule aliyeuanzisha akauumba kwa mara ya kwanza. Basi yaquluna, hawa makafiri walikuwa wanasema huko duniani, ala wajhi takdhibi, kwa namna ya kukadhibisha na kumpinga mtume wa Mwenyezi Mungu, wanasema aidha kunna, hivi tutakapokuwa, idhaman, ni mifupa, nakhiratan, iliyokwisha sagika sagika na kuvurugika vurugika, ai yani baliyatan fattata, mifupa ambayo ni balia imekwisha oza, fattatan imekwisha sagika sagika. Ndiyo maana ya hili neno nakhiratan, balia, mifupa ishaoza, fattatan Imekwisha sagika sagika na kuvurugika. Hivi tutakapokuwa katika steji hiyo huko makaburini mwetu, ndiyo kuna mwingine atakayeweza kuturudisha tena juu? Maneno hayo waliyasema ili kupinga ukweli. Aidha kunna idhaman nakhira, hakadha yaquluna, wanasema aidha kunna idhaman nakhira, yani baliyatan. Qalu, wakasema tilka idhan karratun khasira, huo ni mrejesho ambao ndani yake una hasara. Wa qabla dhalik yaqulun, walikuwa wanasema a inna lamarduduna, ye hivi sisi tutarejeshwa tena, fil hafira, katika uhai mwingine upya. Alhafira yani ni ile hali ya mwanzo. Maana ya alhafira ni ile hali ambayo alikuwa nayo mtu mwanzo. Kwa hivyo swali hili walikuwa wanauliza washirikina kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama na waumini, lakini kwa malengo ya kukadhibisha. Walikuwa wanasema yaquluna, walikuwa wanasema a inna lamarduduna, je, hivi sisi tutakuwa ni wenye kurejeshwa tena fil hafirati, katika ile ile hali tuliyokuwa nayo mwanzo. Manake mwanzo mtu ni mzima hivi sasa duniani, anakwenda anakamata jembe analima. Kwa hivyo baada ya kufa, hivi kweli inawezekana tukarejeshwa tena katika ile hali tuliyokuwa nayo mwanzo? Tuelewana vizuri? Alhafira. Kisha akasema aidha kunna, pindi tutakapokuwa idhaman, ni mifupa, nakhiratan, iliyokwisha sagika sagika, iliyokwisha oza, kuvurugika vurugika. Qalu, wakasema kama tutarejeshwa tena baada ya yote hayo ya kuvurugika vurugika kiwiliwili cha mwanadamu na kusagika sagika, kama tutarejeshwa. Qalu, wakasema tilka idhan karratun khasira, kwa hivyo huo utakuwa ni mrejesho wenye hasara sana. Angalia watu wenye wanavyozungumza maneno ya kejeli, kwamba wanajua wenyewe kwamba wao ni waovu, wanalewa, wanazini, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, kisha washaambia basi muabuduni, acheni hizo, wanakataa. Sasa wanasema kama kurejeshwa kupo basi tushakula hasara baba. Ndo maana kama zile lugha za kihuni, wewe utapigwa sana, basi wewe utapigwa sana, basi wewe mlevi, wewe mzinifu, mchawi, wewe utapigwa sana. Yani kejeli ile wanafanya. Kama ipo hiyo kurejeshwa, basi karratun khasira, huo ni mrejesho ambao umejaa hasara, tushakula hasara sisi. Basi kama mnalijua hilo, kwa nini msifanye? Maanake akili ya kibinadamu ya kawaida inahukumu hivi: ni bora mtu awe mtiifu kisha afe, halafu hayo yanayozungumzwa kwamba yatatokea iwe hakuna. Hujapoteza kitu duniani, umeishi kwa wema na huko ndo hamna kitu, hujapoteza. Lakini kuliko ukakanusha ukaishi kwa uovu kisha ukenda ukayakuta haya ambayo yameahidiwa, hapa ndo umepoteza. Na huo ndo inaitwa karratun khasira, mrejesho wa hasara. Anasema qalu, wakasema kwa namna ya kejeli na istihzai, kama tutarejeshwa kweli, idhan karratun, tilka idhan karratun khasira, huo utakuwa ni mrejesho uliojaa hasara ndani yake. Ai, yani istabadu, wao wakalipeleka mbali. Istabadu, wakaona hilo jambo liko mbali. An yab'athahumullahu, kuja kuwafufua wao Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Wayuidahum, na kuwarejesha tena, baada ma kanu, baada ya kwamba wao walikwisha kuwa idhaman nakhiratan, ni mifupa iliyosagika sagika. Wakaliona hilo jambo liko mbali na wakazungumza kwa kejeli, kama mifupa itarudishwa tena tuje tena, tushakula hasara sisi. Wenyewe wanaona kwamba ile jambo haliwezekani, liko mbali sana. Anasema jahlan minhum biqudratillah, kwa ujinga wao, kwa kule kutokuzijua kwao nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jahlan minhum, kwa ule ujinga wao, biqudratillahi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, watajarrian alaihi, na kule kuwa ujasiri mkubwa dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani manake mpaka kiumbe Akafika kuyasema maneno haya. Huu ni ujasiri wa hali ya juu kwamba Mwenyezi Mungu hawezi, na overconfidence kwamba hawezi kufufua. Tajarriyan alayhi. Sema qala Allah, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi bayani, katika kubainisha suhulati hadha al-amri, uwepesi wa jambo hili. Tushasema sana huko nyuma tunakotoka, Mwenyezi Mungu kwenye jambo la kufufua hataki maskhara hata kidogo. Amefika kusema katika baadhi ya sura kuonyesha uwepesi wa kufufua, ambia ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida. Wallahi, haikuwa kule kukuumbeni viumbe nyote na kukufufueni nyote isipokuwa ni kama nafsi moja tu. Yani uzito na wepesi wa jambo hili. Vuta katika picha yako viumbe toka Adamu mpaka kitakachokuja mwisho. Kama wewe unaona ndo jambo hilo zito, mwenyewe anasema hakuna wepesi kama jambo hili. Yaani kukuumbeni nyote na kukufufueni nyote ni kana kwamba nimeumba nafsi moja, nimeiua kisha nikaifufua nafsi moja hiyo. Simple kabisa. Anasema qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu fi bayani, katika kubainisha suhulati hadha al-amr, uwepesi na ulaini wa hili jambo. Hili jambo ni dogo sana ambalo nyie mwaliona liko mbali, mfupa ushavurugika, kuja kurudishwa tena kwa mara ya pili. Akasema fa innama, kwa hakika si vinginevyo, hiya zajratun wahida, huo ni ukelele mmoja tu basi. Ndio ile azajra ni ile tuliyosema baragumu la mara ya pili lile ambalo linaitwa arradifa, tatba'uha arradifa, itafuatia baragumu la mara ya pili ambao huo ni ukelele utakaotoka kwa huyo malaika Israfil ambaye yeye amepewa kazi hiyo kupuliza. Ni ukelele mmoja tu. Baada tu ya kupulizwa ukelele huo, kila kilichopo katika ardhi, kila kilichooza, kila kilichosagika kitasikia ukelele huo. Anasema fa innama, kwa hakika si vinginevyo, hiya zajratun wahida, huo ni ukelele mmoja tu, zajratun wahida, yunfakhu fi suri, utakaopulizwa katika hilo baragumu. Kipulizwa mara moja katika hilo baragumu, fa idha alkhalaiqu kulluhum, tahamaki viumbe wote wa mwanzo na wa mwisho, bisahira, wapo katika mgongo wa ardhi. Asahira manake ni huu mgongo wa ardhi ambao tunauona hivi sasa. Innama hiya zajratun wahida, kwa hakika si vinginevyo huo ni ukelele mmoja tu utakaopulizwa katika baragumu na malaika Israfil. Ukisha kupulizwa ukelele huo, fa idhahum, tahamaki wao viumbe. Idha manake ni ghafla moja. Idha, tahamaki ghafla moja, hum, wao viumbe wote, bisahirati, wapo katika mgongo wa ardhi. Kisha wakijikuta hapo juu ya mgongo wa ardhi, waanze kuleta maswali yasiyokuwa na kichwa na miguu. Man ba'athana min marqadina, waje waseme ni nani aliyetutoa katika malalo yetu? Yesu mlikataa kwamba hichi kitu hakipo, mbona mashangaa tena? Ndio wakisha kutolewa katika makaburi yao, waje waseme man ba'athana min marqadina, ni nani aliyetutoa katika malalo yetu? Hapo ndipo itakapotoka sauti waambiwe hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun, haya ndo yale aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, iko siku mtafufuliwa, ndo haya. Wa sadaqa almursaluna, na wamesema kweli mitume walipokuja kukwambieni jiandaeni, iko siku inakuja mtafufuliwa. Wema wakalipwa kwa mema yao na waovu wakalipwa kwa maovu yao. Hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Kwa hivyo fa idha hum bisahira, tahamaki wote viumbe wapo katika mgongo wa ardhi. Ai asahira maana yake ala wajhi al-ardhi, juu ya huu uso wa ardhi unaoonekana hivi sasa. Qiyamun yanduruna, wamesimama wanaangalia huku na kule. Fayajma'uhumullahu, atawakusanya Mwenyezi Mungu, wayaqdhi bainahum, na atahukumu baina yao, bihukmihi aladli, kwa hukumu yake yenye uadilifu.
Wayujazihim, na atawalipa kila mmoja kwa mujibu wa matendo yake. Mwema atalipa kwa wema, na kama amekwenda na wema mbele ya Mwenyezi Mungu, basi mbele ya Mwenyezi Mungu afahamu vizuri, wema mmoja unaanza kulipwa kwa 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na wema mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu, basi malipo yake yanaanzia kwa 10. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, na atakayekuja na uovu mmoja hatolipwa isipokuwa hivyo hivyo. Uovu mmoja kwa moja, lakini wema mmoja kwa 10. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulipa. Na kuna baadhi ya aya anasema wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humwongezea amtakaye. Hiyo kuanzia 10, hiyo ndo kiwango cha chini hiyo. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwa mfano wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin, ni kama mfano wa mkulima aliyechukua punje moja tu, mathalan punje ya mtama au punje ya ngano, akaifukia katika ardhi, au punje ya mtama, ambatat sab'a sanabila, punje ile ikaja ikaotesha mti, ule mti ukatoa mashuke 7. Fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, mi'atu habba, ndani yake kuna punje 100. Yeye kachukua punje moja tu ya mtama kaifukia kwenye ardhi kama ndiyo mbegu yake, mti ukaota ukatoa mashuke 7, katika kila shuke moja kuna punje za mtama 100. Maana yake yeye kampa Mwenyezi Mungu moja, Mwenyezi Mungu kampa 700. Na hapo sio mwisho, wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu anamuongezea amtakaye pale anapoifanya ile ibada kwa kiasi cha uchamungu wake, kwa kiasi cha ikhlas alionayo wakati anaifanya ile ibada, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomuongezea mja wake katika malipo. Kwa hivyo Allah atahukumu baina ya viumbe wake kwa uadilifu na atawalipa wote. Hiki kilikuwa ndiyo kipande cha mwanzo cha Suratun Naziati, kipande cha mwanzo ambacho kimebeba aya nambari 14 pale Mwenyezi Mungu alipoleta viapo, na tumetoa faida kwamba hukumu ya viapo kwa Waislamu, haruhusiki mtu kuapa kwa kutaja jina lingine lolote isipokuwa ataje jina la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuapa kutaja jina lolote katika majina ya viumbe wake. Kadhalika ndani ya aya hizi tumesoma kuna kuthibitishwa jambo la kufufuliwa kwamba viumbe watafufuka. Wakati gani? Mwenyezi Mungu anasema msiwe na papara. Yauma tarjufu, siku ya kwanza kiyama kinaanza hivi, kiyama kinaanza hivi. Yauma tarjufu, siku kitakapoharibu kila kitu. Arrajifatu, lile baragumu la mwanzo likipigwa ile ulimwengu utatikisika. Ndio hapo ile idha zulzilatil ardu zilzalaha, ulimwengu utatikisika, ardhi itatikisika, kutakuwa na mvurugiko mkubwa sana. Anasema tatba'uha radifa, litafuatiwa na baragumu la pili la kufufua viumbe baada ya miaka 40 kupita. Kulubun, baada ya kufufuliwa viumbe kuna baadhi ya nyoyo za wanadamu, yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama ya kufufuliwa, wajifatun, zitakuwa na hofu kubwa sana. Absaruha, yale macho yao watu hao, khashi'atun, yatakuwa ni dhalili, ni macho madogo sana yaliyojaa haya, kama mtu alifumaniwa na mke wa mtu mdogo kweli kweli. Yaquluna, hawa walikuwa wanasema huko duniani, a inna, hivi sisi kweli, lamarduduna, tutarejeshwa, fil hafira, katika ile hali ya mwanzo tulivyokuwa mwanzo kabla hatujafa, tufufuliwe tena mtu na kiwiliwili chake vile vile, huyu Muhamedi, huyu Bakari, huyu hivi hivi. Wanaliona ile jambo litakuwa mbali sana, mwili ushaoza, ushatambaliwa na mafunza katika kaburi. A inna lamarduduna fil hafira a idha kunna, hivi pindi tutakapokuwa uko makaburini mwetu, idha kunna, pindi tutakapokuwa, idhaman, ni mifupa mitupu, tena mifupa yenyewe nakiratan, iliyokwisha oza na kusagika sagika. Tutakapokuwa hivyo tutarejeshwa tena kama tulivyokuwa mwanzo. Qalu, wakasema, tilka, jambo hilo, idhan, kama litatokea kweli, basi karratun khasira, huo ni mrejesho uliojaa hasara kwetu sisi. Maanake ndio tujamwabudu Mungu, maanake ndio tufanye maovu. Kama tutarejeshwa kweli, do tumeumbuka.
Anasema Mwenyezi Mungu kuonyesha wepesi wa jambo hilo, fa innama, kwa hakika si vinginevyo, hiya zajratun wahida, kinachosuburiwa bwana ni kitu kimoja tu, huo ni ukelele mmoja tu, lile baragumu la mara ya pili litakapopulizwa, fa idha, tahamaki ghafla moja, hum, wao viumbe wote, bisahirati, watakuwa katika asahira, yani eneo la mgongo wa ardhi, wamekuja juu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia kuzungumza na mtume wake sallallahu alayhi wasallama kwa njia ya mawaidha. Anamwambia, hal ataka hadithu Musa, je, mtume wangu na ewe Muislamu unayesoma Qur'ani, je, ishawahi kukujia wewe habari ya Nabii Musa? Nabii Musa ndiye ambaye katika manabii peke yake aliochukua nafasi kubwa katika kuzungumzwa katika Qur'ani, yeye na watu wake, yeye na Firauni, yaani kesi kubwa mpaka kuna aya katika Qur'ani inasema hivi, inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani israila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Hii ni aya. Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani hii utaikuta ndani yake sana inaelezea visa vya Bani Israil, matukio mingi wao walipokuwa wakikhalifiana na nabii wao na Nabii Musa. Kwa hivyo Nabii Musa na watu wake Bani Israil, Nabii Musa na Firaun, Nabii Musa kadha kadha kadha, amezungumzwa sana. Pana mazingatio makubwa katika kisa cha Nabii Musa kwa waumini, vipi wapate ujasiri pindi wanaposhikamana na haki, kama ambavyo Musa alivyofanikiwa kuokoka kupita katika bahari aliposhikamana na haki pamoja na watu wake. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anainusuru haki pale ambapo huwezi kutegemea kwamba hapa tutapata nusra. Watu wamefika katika ukingo wa bahari, wanamwambia Musa, inna la mudrakun, Musa umetuleta huku, Firauni na jeshi lake wanakuja, washatukamata sasa. Qala kalla, Musa anawaambia hapana, hapana, hawezi kutupata wale. Inna ma'iya rabbi sayhadin, mimi nina Mola wangu ataniongoza nini cha kufanya. Naam, Mungu anamwambia Musa, idrib bi'asaka al-bahr, piga kwa fimbo yako bahari, pigo moja tu. Alipopiga fanfalaqa, bahari ikapasuka, fakana kullu firqin kattawdi al-azim, ikawa kila upande wa bahari imekaa pande hivi. Na wanasema baadhi ya mufasirina, bahari ilipopigwa fimbo moja ilipasuka njia 12, kila kabila la wana wa Israeli likachagua njia yake likawa linapita. Kullu firqin kattawdi alazim. Ukikisoma vizuri sana kisa cha Nabii Musa, unajua pale uliposhika haki unaiona imoto, mnateswa, mnasemwa, mnapigwa, mnakwenda huku na kule. Iko siku nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja, kama ambavyo ilifika wakati nusra ilitoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Musa kwa wana wa Israeli. Lakini vile vile tutapata mafundisho ya kwamba batil bwana hata iwe na nguvu kiasi gani. Firauni alikuwa na jeshi kubwa mpaka akafika kujita Mungu, akafanya, akapiga, akachinja watoto, lengo Nabii Musa asizaliwe, kuja kuangusha ufalme wake. Wapi? Musa akazaliwa, akalelewa ndani ya nyumba ya Firauni. Mwenyezi Mungu akitaka lake litakuwa hivi. Tukisoma hal ataka hadithu Musa, hii aya inatupeleka mbali sana. Kwa nini hal ataka hadithu Musa? Kwa nini isiwe hal ataka hadithu fulani, hal ataka hadithu fulani? Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, hal ataka hadithu Musa, je, imekujia wewe hadithi au kisa cha Nabii Musa? Anasema al-Imamu Saadi, yaqulu Allah ta'ala linabiyihi Muhammad, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa nabii wake Muhammad, anamwambia hal ataka, je, imekujia wewe hadithu Musa, kile kisa cha Nabii Musa. Wa hadha al-istifhamu, na suala hili alilouliza Mwenyezi Mungu kumuuliza mtume wake, wa hadha al-istifhamu, na suala hili ala amrin adhimin, ni juu ya jambo moja kubwa sana. Je, ushawahi kusikia habari ya Nabii Musa? Sheikh anasema hili suali ni suali linalokuja ala amrin adhim, juu ya jambo kubwa sana, mutahaqiqin wuqu'uhu, Jambo ambalo ni hakika kutokezea kwake. Matukio haya yalipita, sio kwamba ni hadithi za paukwa pakawa kwamba inasemwa tu katika Qur'ani imepita imepita. La, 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 la. Ni hadithi ambazo mutahaqiqun wuqu'uhu, kutokezea kwake imetokezea kweli. Firauni alikuwepo, Musa alikuwepo, na matukio yote yanahadithiwa kwamba Firauni kazamishwa, watu wote wamekufa, yeye kaokoka. Haya mambo yametokea kweli. Tukio moja kubwa sana, mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia Firauni siku anazama. Firauni akatamka maneno ambayo yaliashiria kana kwamba anasilimu. Ilipomjia haki ya kweli kweli, akasema amantu billadhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Alitamka maneno haya, mimi hivi sasa ninamuamini yule Mola ambaye wamemwamini wana wa Israeli na mimi ni katika Waislamu. Wakati huo anazama. Mwenyezi Mungu pale pale akatamka maneno kusema kwa ajili ya Firaun, anasema alana, wewe hivi sasa ndo unatamka maneno haya wewe. Waqad asaita qablu, na huko nyuma ushaasi wewe, wa kunta minal mufsidin, na wewe ulikuwa ni katika waharibifu, umemwaga damu wewe, umepiga, umetesa, umejita Mungu, umefanya vya kufanya wewe. Leo unanitamkia maneno haya mimi, ngoja nikuonyeshe. Falyauma nunajjika bibadanika. Haya maneno yamo katika Qur'ani haya. Mwenyezi Mungu anamwambia katika sura Yunus, leo tutauokoa mwili wako wewe peke yako. Watu wote hapo watazama hapa, wewe na kubakisha. Lengo la kukubakisha wewe litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe kwa wale wanaokuja baada yako alama Mwenyezi Mungu yupo na ana nguvu. Na mja anapojitia ubabe hana uwezo wa kufurukuta siku Mwenyezi Mungu anapoamua kumkamata. Jite Mungu, jite nani, jite hivi, akiamua Mwenyezi Mungu kutia mkononi, dakika mbili tu. Litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe kwa wale watakaokuja baada yako, uwe wewe ni aya. Watu waambiwe someni kisa cha Nabii Musa na Firaun muone mambo yalikuwaje. Lakini kwa masikitiko Mwenyezi Mungu anasema wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, wengi katika watu alama tunazoziweka wameghafilika nazo. Watu watakwenda wataonyeshwa, huu ndo mwili wa Firauni, huu ndo Firauni huyu. Wataonyeshwa, watafika pale, watapiga naye picha, alafu akimaliza hamna mawaidha yote aliyopata. Pamoja na kwamba wana wa vyuoni wetu wa Kiislamu wamekhtalafiana kuthibiti kwamba ule mwili uliopo Misri ndio Firauni mwenyewe yule. Pana mzozo mkubwa na kila mmoja na mashiko yake, lakini tujalie ndiye. Kwa mujibu wa wanavyuoni wengi, tujalie ndiye huyu ndo Firauni huyu. Wewe unakwenda unapata mawaidha gani? Wanakwenda watu kama watalii tu, wanakwenda watapiga picha, watafanya hivi, watafanya, alafu hamna lolote. Na pengine anapiga picha na sigara iko mdomoni hapo, anapiga picha hapo na sigara iko mdomoni, hamna mawaidha yote. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, wengi katika watu aya zetu wameghafilika nazo, hawapati mawaidha yoyote, hali ya kuwa pana mambo makubwa hapo. Tayib, anasema wa hadha alistifhamu, na suala hili analouliza Allah kumuuliza mtume wake, an amrin adhimin mutahaqqiqin wuqu'uhu, hili ni suali wa jambo moja kubwa sana ambalo ni uhakika kabisa kutokezea kwake. Ai, yani hal ataka hadithuhu, je, ishawahi kukujia wewe hadithi, kisa, habari ya Nabii Musa? Idh nadahu rabbuhu, kumbuka ule wakati ambapo nadahu rabbuhu, alimuita yeye Mola wake. Nabii Musa aliitwa na Mola wake bilwadi, katika bonde, yani katika jangwa almuqaddasi, jangwa lililotakasika au janga lililotakaswa, janga lililotukuzwa, ambalo jina lake hilo bonde linaitwa Tuwa. Idh nadahu rabbuhu, kumbuka pale alipomuita Mola wake Allah alipomuita Nabii Musa bilwadi almuqaddas, katika lile bonde au katika jangwa lililotakasika ambalo jina lake linaitwa Tuwa.
Wa huwa almahallu alladhi, na hapo ndipo pahala ambapo kallamahu Allahu fihi, alizungumza na Mwenyezi Mungu katika pahala hapo, yani alimsemesha Mwenyezi Mungu Nabii Musa katika pahala hapo, katika mlima wa Sinai, katika bonde linaloitwa Tuwa. Anasema wa huwa almahallu alladhi, na hapo ndipo pahala ambapo kallamahu Allahu fihi, alimsemesha yeye Mwenyezi Mungu katika pahala hapo, wamtanna alaihi birrisalati, na akamneemesha katika pahala hapo juu yake kwa kumpa utume. Hapo ndipo pahala rasmi Nabii Musa anateuliwa, anaambiwa wewe ni mtume, sasa ninakupa ujumbe, ninakupa kazi. Wakati Nabii Musa, hizi habari ni refu hapa, Mwenyezi Mungu amezileta kwa ufupi tu, lakini tukija katika mapande mengine mbalimbali ya sura mbalimbali, huko ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huelezea matukio mbalimbali. Mtume pekee katika Qur'ani alielezewa toka kuzaliwa kwake, utoto wake, ujana wake, alifanya nini mpaka anafika kupewa utume, na baada ya kupewa utume. Mtume pekee Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyakuti hayo katika Qur'ani kwamba kazaliwa hivi, akalelewa hivi, ikapita hivi na hivi mpaka akapewa utume. Hapana, hayo utayakuta kwenye sira huko. Lakini Nabii Musa Mwenyezi Mungu alileta haya makusudi ili watu wapate kuzingatia. Baada ya kusha kuua, Nabii Musa aliua alayhi salatu wassalam, na nadhani insha Allah tukija katika darsa inayofuatia, tukija kulianza hili pande, tutaleta kidogo kwa ukamilifu historia japo kidogo ya mapande pande yaliyopita katika kisa cha Nabii Musa. Mwenyezi Mungu anasema hapa, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, na hapo ndipo pahala ambapo Mwenyezi Mungu alimsemesha Nabii Musa, wamtanna alayhi birrisala, na akamneemesha juu yake kwa kumpa utume. Wabtaathahu, na hapo ndipo alipomtuma rasmi, alipompeleka rasmi, bilwahyi, kwa kumpa wahyi rasmi. Wajtabahu, na hapo ndipo alipomchagua. Faqala lahu, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha. Inshallah tukija katika darasa inayofuatia tutakuja kuondokea katika maeneo haya. Mwenyezi Mungu anamtuma Nabii Musa sallallahu alayhi assalatu wassalam kuelekea kwa Firauni. Lakini inshallah tukija tutakuja kuanza kidogo nyuma, vipi ilikuwa mpaka Nabii Musa akafika katika hilo jangwa, Mwenyezi Mungu akamwita, kilipita nini, japo kwa ufupi wa zile aya za Qur'ani, ili tuipate kidogo ule mkasa kwa uhakika wake biidhnillah tabaraka wa taala. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.